Kwa leo pamoja na sherehe za Idi tunaadhimisha vile vile siku ya familia duniani. Kwa hiyo siku hii lengo lake kubwa ni kuhamasisha wanafamilia basi waweze kutafakari namna nzuri zaidi ya kuendeleza familia, kustawisha familia, lakini jamii ya kimataifa, mataifa kwa maana ya wadau mbalimbali ikiwemo serikali, waone namna gani nzuri zaidi ya kuimarisha na kustawisha familia. Sasa maadhimisho ya siku ya kifamilia duniani kila mwaka huwa yanaongozwa na kauli mbiu, yanaongozwa na thimu maalum. Sasa kauli mbiu ya mwaka huu ni familia na teknolojia mpya. Familia na teknolojia mpya. Kauli mbiu hii imezingatia hali halisi ya ukuaji wa sayansi na teknolojia katika dunia, lakini pia katika nchi yetu. Teknolojia, hasa teknolojia mpya hizi, nazungumzia teknolojia ya habari, ICT mnaita kwa lugha nyingine. Na tunazungumzia hapa simu janja ama smartphone, tunazungumzia smart TV, yani television janja sijui tunaziita hivyo. Tunazungumzia kompyuta, tunazungumzia internet, tunazungumzia teknolojia za kimtandao kwa ujumla wake. Sasa dunia leo inatafakari jinsi ambavyo familia na teknolojia mpya zinavyoenda pamoja. Kwa ujumla kuna faida nyingi za teknolojia mpya tunazifahamu kwa sababu sisi pia tunatumia teknolojia mpya. Lakini kwa ufupi unachoweza kusema ni kwamba teknolojia mpya ni kama imetengeneza kawaida mpya ya jamii, imebadilisha jamii kwa kiwango kikubwa sana. Sasa mabadiliko haya yapo ambayo ni chanya, lakini pia yapo ambayo ni hasi. Kwa lugha nyingine, kuna faida za teknolojia mpya, lakini pia kuna changamoto ama madhara ya teknolojia mpya.